Mchezo wa aina gani kwenu, kwa maana ni wa kuweka rekodi ya kidunia?
Kwanza jambo moja ambalo inabidi uliweke sawa. Ukisema tunakwenda kucheza na mtu ambaye ana ubora sawa na sisi, utakuwa unatukosea heshima Young Africans. Mbeya City kwenye michezo 13 ya ligi aliyocheza ameshinda michezo minne tu. Michezo minne tu. Sasa anakuwaje ubora sawa na timu ambayo toka ligi imeanza michezo 11 tumeshinda michezo 9? Hatuwezi kuwa na ubora sawa na Mbeya City. Ni mbingu na ardhi. Wao kinachowafanya watu waone wako bora ni kwa sababu wamekutana na mpinzani ambaye ni dhaifu dhaifu mchezo uliopita hapo wakapata sare. Kwa hiyo imewaaminisha watu kwamba Mbeya City wao kucheza na timu kubwa kama ambavyo ipo Young Africans. Young Africans daraja ambalo lipo kwa hapa Tanzania hakuna. Kwa hiyo mnavyoandika vizuri, andikeni kwamba Yanga wanacheza na timu nyingine ya kawaida kama ilivyo timu nyingine kwenye ligi. Ukisema timu bora, ina maana rekodi zao zifanane na sisi. Mechi 13 wameshinda 4, anakuwaje bora? Hawezi kuwa bora. Na hii mechi kwetu sisi ni mechi ya kwenda kulipa kisasi. Mkubwa mwenzetu ameshikwa sharubu kama ambavyo Singida walimshika sharubu kule Singida, tukalipa kisasi kwa Mkapa. Ameshikwa sharubu tena Mbeya, maana anatuchosha unajua. Ameshikwa sharubu tena Mbeya, tuna tena kulipa kisasi kwenye mchezo huu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, huu mchezo ni muhimu sana kwetu, sio tu kuongeza point, lakini pia kuitengeneza heshima ya Kariakoo. Watoto wadogo kwa sababu wanakutana na mkubwa mwenzetu wanamchezea chezea sharubu, wanafikiri sasa Kariakoo haiheshimiki. Kwa hiyo sisi tunakwenda kulinda heshima ya Kariakoo, tunakwenda kulinda heshima ya hapa town, kwamba timu nyingine zikija hapa zijue kuna huyu ambaye sasa hivi kidogo anashikwa sharubu, alafu kuna sisi ambao tunalipa kisasi. Swali lingine? Hamna maswali? Mechi ya kesho ni special kidogo. Unajua tunaifukuzia rekodi kubwa ya kidunia. Hii michezo 49 ambayo tunataka tuifikishe inshallah siku ya kesho, sio historia ndogo, ni historia kubwa ya kidunia. Ndio maana wenzetu Arsenal kutoka mwaka 2003, 2004 ambao wamecreate hiyo rekodi mpaka leo ndio wanajivunia nayo. Kwa hiyo ni historia kubwa. Na ukitaka kujua ukubwa wa hii historia, kipindi hichi ambacho Arsenal walitengeneza hiyo rekodi ya michezo 49 bila kufungwa, kumeshapita timu nyingi bora pale England. Chelsea ikiwa na Jose Mourinho ilishakuwa bora, ikachukua ligi na pointi nyingi zaidi kipindi kile kuliko timu yoyote kwenye Premier League, lakini hawakuweza kuchukua ubingwa bila kufungwa, hawakuweza kufikisha michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Man United mpaka Sir Alex Ferguson anaondoka hawakuweza kufikia rekodi ya kucheza michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Chelsea wameshawataja, Man City hawa kina Pep Guardiola sasa hizi tunaona wanatawala Premier League, lakini hawajaweza kukamata michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo ni sisi tunaoifukuzia na wenzetu Arsenal tunataka tuipate. Kwa hiyo ni rekodi ya kidunia, ni rekodi kubwa ambayo ukishaiweka heshima yako inabakia kwenye ulimwengu wa football. Sasa sisi kesho hatutakuwa na dakika 48 kusimama, hatutasimama dakika 48. Sisi tutasubiri mchezo uishe. Mchezo ukiisha, nimeshawaalika mashabiki wa Arsenal wengi kwenye magrupu yao, nimewatembelea, nimewaalika. Wakiongozwa na huyu rais wao wa mchongo, rais ambao timu iko London, yeye kutwa anashinda kidimbwi. Nimewaalika yeye na wanachama wenzake wote wa Arsenal wa Tanzania waje Benjamin Mkapa, ili ikifika dakika ya 90 Mwenyezi Mungu akijalia, tumeweka rekodi yetu ya michezo 49 bila kufungwa. Sisi na wao tutasherehekea pamoja. Kwa patakuwa pana activities mbalimbali kule jukwani, japo na wachezaji pia. Mechi hii ikiisha, tutazungumza na technical staff. Hawataenda moja kwa moja vyumbani, watabakia uwanjani kidogo kwa ajili ya kusherehekea pamoja sisi na wao. Kwa hiyo huku majukwaani huku patakuwa pana shughuli nyingi na tutakuwa tuna aina nyingi nyingi za kushangilia. Kwa hiyo tunaongea pia na wenzetu wa Mbeya City, kama itawapendeza tushangilie nao pamoja ile staili yao ambayo mmeiona. Tunazungumza nao, kama itawapendeza basi baada ya dakika 90 tutapiga pamoja sisi wananchi na wao, tutapiga pamoja ile staili ile ambayo mpaka tunaitafutia jina mpaka saa hizi. Kwa bwana hatutasimama kesho dakika 48, ila mchezo ukiisha dakika 90 Sisi mashabiki wa Yanga, wachezaji, tutashangilia kwa pamoja kutengeneza rekodi kubwa ya kidunia, rekodi ambayo inashikiliwa na Arsenal peke yake. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye daraja. Kwa hiyo ukizungumza Arsenal unaizungumza Yanga. Yaani Arsenal ya Ulaya ndio Yanga ya Afrika.
Ukija katika upande wa hamasa, inapofika kwenye mechi labda za kimataifa, hamasa ya kuwataka mashabiki wajitokeze uwanjani inakuwa ni kubwa zaidi.
Sahihi.
Kwenye ligi huku hamasa inaonekana kama si kubwa sana. Tatizo ni nini?
Hili jambo tumelizungumza kiofisi siku ya leo, na ni kama kuna utamaduni fulani hivi umetengenezwa ambao haujulikani mwanzo wake ulikuwa wapi. Yaani nini, nani aliutengeneza utamaduni kwamba ikifika mechi za kimataifa au ikifika mchezo wa dabi basi hamasa inakuwa kubwa. Unaona maafisa habari wakienda kwenye media tour, unaona activities za hapa na hapa, lakini mechi za kawaida za ligi ambazo timu inakuwa nyumbani hamasa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tumelizungumza kiofisi na naamini inshallah kutokea kwenye mchezo huu wa Singida, mchezo unaofuata lazima tufanye kitu cha hamasa, kwa sababu hii michezo ya nyumbani hii ni source ya income ya club. Yaani timu ikiwa mwenyeji ni chanzo cha mapato cha hiyo club kupata. Sasa kama hamfanyi hamasa, watu hawaji viwanjani. Kama watu hawaji viwanjani, maana yake mnapoteza chanzo kimoja cha mapato. Mechi inachezwa Jumamosi kwa mfano ya hii ya Mbeya City. Jumamosi na muda ni rafiki kabisa, 12:15. Ni muda ambao watu wameshatulia na shughuli zao, wako free kabisa kuja uwanjani. Kwa nini watu hawaji uwanjani? Kwa lazima tuanze kufanya hamasa na tuue utamaduni ambao uliwekwa pasina kujua nini kilikuwa kimetagetiwa hapo. Kwa hiyo sisi tutaanza kufanya hamasa michezo yetu inayokuja ya nyumbani, na ninaamini kwa raha ambazo mashabiki wa Yanga wanazipitia sasa hivi, hakuna ambaye anatamani kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV wakati Yanga inacheza.
Nadhani dawa ya kudhibiti hiyo ni nini ili sasa mashabiki waanze kujitokeza uwanjani?
Lazima upatikane mwanzo. Yaani lazima upatikane mwanzo wa kuanza kufanya hamasa kwenye hii michezo ya ligi ya ndani. Lazima ipatikane mwanzo. Tukianza kufanya sisi na tukafanikiwa, maana yake tuta influence na wengine, nao watakuwa wanakuja wanafanya hamasa kwa michezo yao na club zinapata hela. Kwa hiyo sisi Young Africans tumeadhimia tutaanza kufanya hamasa kwenye michezo yetu ya nyumbani, lakini pia hiyo nayo shekhe inategemea na matokeo na mpira wenyewe. Kama unacheza nyumbani matokeo yako wenyewe ni ya kuungaunga shekhe, mpira haueleweki, watu hawawezi kuja. Lakini kwa timu kama Yanga, kwa standard ambayo tuko nayo sasa hivi, naamini tukifanya hamasa nzuri mashabiki wataitikia kwa wingi kwenye michezo yetu yote ya nyumbani ya ligi ambayo tunacheza.
AC Milan ishapiga unbeaten 58, tutegemea Young Africa akivuka.
58. Sisi tumemalizana hapa na mbele hapa alikuwa yuko Al Ahly hapa. Akaja ASEC mbele hapa. Tumevunja hapo, tunakaribia Arsenal. Tukimaliza hapo tuna aim sasa tukikuja michezo 58 kimahesabu tutakuwa tayari tumeshakaribia kutoa ubingwa wetu wa pili mfululizo bila kufungwa. Kwa hiyo tukishamaliza hii rekodi ya Arsenal, tutakaa chini, tutaset target zetu nyingi, tuanze kufukuzia rekodi ya nani. Hii ni timu ambayo msimu huu tunataka tutengeneze rekodi kila inapoitwa leo. Kila tunapokwenda uwanjani kuna rekodi inatengenezwa. Kwa hiyo tunaamini inshallah kwa rekodi hiyo ya AC Milan tukishamalizana na Arsenal tutatafuta hiyo. Hii ni timu kubwa, lazima iingie kwenye hizo rekodi kubwa kubwa za kukumbukwa kwenye historia ya mpira wa kidunia.
Kwa sababu huyo afisa habari huko hapa anaweza ukatuwekea sawa. Faridi Musa Maliki, Bernard Morrison wamerejea.
Kocha sasa amezungumza hapa.
Wewe Musa.
Shekhe mkuu wa benchi la ufundi amezungumza hapa. Hayo ndio ilikuwa maswali ya muulize ajibu au kumuuliza.
Lakini una nafasi.
Hapana, mimi nina nafasi ya kulizungumza, lakini kama tayari alikuwa ameshakaa hapa mkuu wa benchi la ufundi na amezungumza kuhusu maandalizi ya timu, kikosi na kila kitu, alikuwa kwenye position nzuri zaidi ya yeye kulijibia hilo kuliko mimi.
Mashabiki wa Yanga wategemee nini kwenye mechi ya kesho?
Mashabiki wa Yanga, kwa mara nyingine tena, tununue popcorn zetu, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Ni siku nyingine ya kupata starehe ya mpira. Yanga ndio timu pekee ambayo inacheza mpira ambao unaburudisha mashabiki wa timu yetu. Kwa hiyo niwaombe kesho inshallah mapema sana tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tuje tupate burudani. Usisahau popcorn, njoo na popcorn zako. Timu yetu haina pressure, unaangalia mechi unaburudika. Alafu kizuri zaidi wale wamba wamerejea. Yannick Bangala amerejea, Aziz Ki yupo, Diarra yupo. Kocha amezungumza hapa, tutamkosa Faisal Salim, lakini ukubwa wa Young Africans haikosekana mchezaji mmoja, hatuna pressure. Yani haiwezi kuwa roho mkononi. Maana kuna timu fulani fulani hapa Haikosekana mchezaji mmoja ni kama kukosekana wachezaji 20. Yaani ni kama walisajili mchezaji mmoja tu timu nzima. Kwa hiyo sisi haikosekana Faisal, mnajua namba 10 pale anaingia nani. Kikosekana Mayele anaingia pale Didier Drogba, Clement Mzize. Kwa hiyo sisi tuna kikosi kipana ambacho tuna huo uthubutu na hiyo jeuri ya mtu akikosekana anaingia mwingine. Kwa hiyo manta hofu, mashabiki waje kwa wingi, tusisahau popcorn zetu, ni siku nyingine ya kupata burudani ya mpira. Kama mliangalia jana, mliangalia World Cup, ukaiangalia Brazil kama inafanana fanana, au mkoona, yani kama kuna vitu huwa vina relate hivi, au mkoona. Sababu ile acrobatic ya Richarlison ile Mayele aliipiga ile Chamazi. Kwa hiyo kuna vitu kama vina au mkoona. Kwa hiyo kwa watu ambao hamkufuatilia mechi ya Brazil jana, fursa nyingine ndio hii kesho Benjamin Mkapa. Mje muangalie kidogo vitu vinavyo relate na hizo standard za kidunia. Sio mechi tu inachezwa basi ili mradi watu wafunge goli watu waende nyumbani, hapana. Ni mechi, magoli na burudani ya mpira inapatikana. Kwa hiyo kesho burudani ya soka kwa Tanzania inarejea Benjamin Mkapa.
Ali, rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kupoteza imekuwa inajulikana dunia nzima.
Nipe mic yangu, nipe mic.
Wewe uko katika idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, umejipangaje endapo Yanga ikifikia rekodi hiyo iweze kujulikana dunia nzima kwamba na wao wamefikia rekodi ya
Yanga ya kwanza sasa hivi inajulikana shaka. Yaani dunia nzima inafahamu Young Africans. Na hii rekodi ambayo tunaitengeneza ni rekodi ambayo tunaifikia Arsenal kwenye rekodi ya michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo ukifuatilia mitandaoni shekhe, utaona mitandao mikubwa kama go.com, BBC wanaandika hizi habari. Bwana tena waliandika Tanzanian Giant, yani mkubwa wa Tanzania hapa yuko sawa na rekodi na giant wengine wa Ulaya. Kwa hiyo tukiifikia hii ina maana tumecement kile ambacho walikiandika, rekodi ya Yanga na Arsenal na timu nyingine kubwa barani Ulaya, tunakimbizana huko. Kwa hiyo hii ni rekodi ambayo ipo kidunia shaka, sio tu kwamba hapa Tanzania, ipo kidunia na watu wanaifahamu vizuri Young Africans. Tumemaliza eh? Bana, nashukuru sana ndugu zangu.